Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Utalii wa ndani.
Hii uionayo ni barabara kuu ama tuseme barabara kiunganishi ambayo inaunganisha mikoa ya Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe. Lakini hapa ambapo nimesimama ndiyo lango kuu kabisa la kuingilia hifadhi kubwa ya 9 kwa Tanzania ya Mikumi National Park. Nafahamu mtazamaji wa Channel 10 utalii wa ndani umeshasikia mengi sana kuhusiana na hifadhi hii muhimu kwa Tanzania ya Mikumi, lakini yapo ambayo bado hujayasikia. TANAPA Channel 10 imewezesha mimi kuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kuitazama, kujifunza, kuangalia yale ambayo wewe pia hujabahatika kuyafahamu. Nikuombe tu uketi hapo ulipo uweze kufahamu mengi, lakini pia uweze kujifunza ili siku moja na wewe ufunge safari popote ulipo na uweze kufika katika hifadhi hii ya 9 kwa ukubwa, yani Mikumi National Park. Yako mengi ambayo kuna utalii wa usiku, kuna utalii wa mikutano, kuna utalii wa michezo. Najua utakuwa unashangaa, kuna utalii wa michezo, kuna utalii wa usiku, inakuwaje? Na swala la usalama je? National Park ya Mikumi ama TANAPA wako vizuri, wamekuandalia mengi mazuri ya kufurahisha na ya kustajabisha kupitia utalii wa usiku. Mimi ni mwenyeji kupitia Channel 10, lakini hapa ni mgeni ndani ya hifadhi hii ya Mikumi, na nitaungana na mwenyeji wangu katika kuyafahamu yote ambayo hujawahi kuyasikia wala kuyaona. Na kusihi tusafiri pamoja hatua kwa hatua kuanzia sasa mpaka tamati ya utalii wa ndani. Samira Kiango na kukaribisha, karibu.
Utalii wa ndani.
Naitwa afisa mwandamizi Happiness Kiemi, anasimamia kitengo cha utalii katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Hifadhi hii ilionekana umuhimu wake na kuanzishwa mwaka 1964. Hapo nyuma ilikuwa ni game reserve. Kwa hiyo baada ya mwaka 64, kipindi cha mwaka 64 ikaonekana kuna umuhimu wa kuiongezea hadhi na kuwa hifadhi ya taifa. Kwa hiyo baada ya kuwa hifadhi ya taifa ilipewa eneo la ukubwa wa kilomita 1070, lakini mwaka 75 ikaonekana kuna maeneo ambayo bado yana umuhimu wa kuongezwa kuwa katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa hiyo ikaongezwa eneo na kufikia ukubwa wa sasa ambao ni 3230. Hifadhi hii ina umuhimu mkubwa katika utunzaji wa maliasili au rasilimali za taifa. Tuna wanyama wengi wa aina mbalimbali kwenye makundi makubwa ambayo yanaonekana kwa urahisi ukiwa katika hifadhi hii. Wanyama hao ni jamii kubwa ambayo ni wanyama wakubwa. Kuna jamii ya nyati, jamii ya wanyama tembo kama tembo, twiga, simba pia wanapatikana katika hifadhi yetu, chui na wanyama wengine wadogo wadogo. Lakini ni hifadhi ambayo ni ya kipekee kwa maana ya kuonekana wanyama hao kwa ukaribu na rahisi zaidi. Hifadhi hii ukiangalia jiografia yake ni nzuri na inaleta mvuto na mandhari ya kipekee. Ukikaa utaweza kuona hifadhi yote imezungukwa na safu za milima. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ni ya kipekee. Lakini pia uoto wa asili ambao unapatikana katika eneo hili, jinsi miti ilivyo, nyasi ndefu, fupi, kutokea mwanzo wa geti hadi maeneo yote ya sehemu za utalii na maeneo mengine kwa ujumla. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo ina vivutio vingi vya aina ya kipekee. Mbali na hiyo historia fupi, hifadhi ya Mikumi ukifika eneo letu mahususi kwa ajili ya shughuli za utalii utapata nafasi ya kufanya shughuli nyingi. Mfano ni utalii wa kutembea kwa miguu. Utalii huu ni mzuri kwa sababu unapata nafasi ya kuwa karibu kabisa na wanyama na unajionea wanyama wakiwepo, lakini sisi tunahakikisha usalama wa mgeni ni kitu cha msingi na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tutakupatia askari ambaye atakuwa na silaha, utaenda naye katika njia ambazo zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya shughuli ya utalii wa kutembea kwa miguu. Lakini mbali ya utalii wa kutembea kwa miguu, unaweza kufanya utalii ukiwa ndani ya gari ukaona wanyama ambao tuna barabara nyingi katika maeneo ambayo yanavutia.
Utapata fursa ya kuona wanyama hao ukiwa ndani ya gari na lile gari linakupeleka katika vile vivutio ambavyo vipo katika hifadhi yetu. Lakini mbali na utalii wa mchana, utapata nafasi ya kufanya utalii wa usiku. Utaona wanyama wale ambao wapo zaidi wanajitafutia shughuli zao nyingi za maisha yao, nyingi wanazifanya nyakati za usiku. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuona wanyama kama chui, fisi na wanyama wengine wengi. Hata vile ambavyo tunaangalia televisheni zetu au runinga, tunaona wanyama kama simba wanavyokimbiza swala na wanyama wengine mbalimbali. Hivyo vitu ukifika katika hifadhi yetu ya taifa Mikumi utajionea wewe mwenyewe mubashara bila ya vile ambavyo tulikuwa tumevizoea kuviangalia kwenye television. Kwa hiyo tuna utalii wa usiku. Utalii huu pia tutakupatia askari ili aweze kukulinda na kuhakikishia una usalama mzuri. Mbali na utalii huo, tuna kumbi za mikutano. Hifadhi hii inakupa fursa au nafasi ya kufanya shughuli mbalimbali za vikao, mikutano, warsha, semina. Tuna maeneo ambayo unaweza ukafika, ukafanya vikao vyako, lakini pia ukapata wakati huo huo fursa kutembelea vivutio vyetu na kujionea vitu ambavyo tulivyonavyo. Lakini pia kwa kipindi hiki tuko kwenye maandalizi ya utalii wa michezo. Tunatengeneza viwanja mbalimbali vya mpira wa mikono, mpira wa kikapu, lakini pia mpira wa miguu. Tunataka tuwahamasishe Watanzania kwa ujumla kuona kufanya shughuli za michezo katika maeneo ya kipekee. Tumezoea tunaenda viwanja mbalimbali ambavyo vipo kwenye miji mikubwa na miji mingine katika maeneo ya mikoani au kwenye miji mikubwa. Lakini hapa utapata nafasi ya kuona wanyama, lakini pia kufanya michezo yako mbalimbali ambayo utapenda kuifanya. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee na ni fursa nzuri. Tunawahamasisha watu wenye mashindano mbalimbali kama mashindano ya shule, mashindano ya ligi mbalimbali za mpira, lakini pia kuna zile siku maalum ambazo taasisi mbalimbali huwa inawapa fursa watumishi wao kuwa na familia zao, kutembelea maeneo ambayo ni ya kipekee. Kwa hiyo pia shughuli kama hiyo unaweza ukaifanya katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa hiyo wakati unapofurahia shughuli hizo za utalii, utapata pia nafasi ya kulala, kupumzika kwenye maeneo mazuri. Tuna sehemu nzuri sana za kulala ambazo tumeziweka bajeti yake kulingana na viwango mbalimbali ili tumpe fursa mtalii au mgeni kulipa kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo tuna maeneo mazuri ya malazi kwa mtu ambaye anataka exceptionality, ule utofauti wa kama mjini aone utofauti, basi tuna maeneo ya kuweka mahema. Utapata nafasi ya kuweka hema katikati ya pori ambako utaamshwa tu na sauti za simba, ndege na wanyama wengine mbalimbali. Kwa hiyo mbali pia na wale wanyama ambao niliwazungumzia, tuna jamii nyingi ya ndege. Pia ndege hawa wanapatikana zaidi kwenye maeneo ambayo tumechimba mabwawa maalum katika hifadhi yetu ili kuwafanya wanyama waweze kunywa maji. Kwa hiyo ndege pia wanakuja, utapata fursa ya kuona aina mbalimbali za ndege. Na fursa nzuri ya kufanya utalii katika hifadhi ni nyakati za asubuhi sana kuanzia saa 12, pia nyakati za jioni. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kufanya utalii katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Na ni hifadhi ambayo tumekuwa tunapokea wageni wengi hasa wa ndani. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha jamii na Watanzania kwa ujumla kutembelea hifadhi ya Mikumi ili waweze kujionea vivutio vingi ambavyo vipo katika maeneo yetu. Hifadhi ya taifa ya Mikumi inatembelewa na wageni wengi wa ndani. Ukiangalia data ambazo tunazo, tunaona wageni wengi wa ndani wanazidi wa nje, lakini pia ni kwa sababu Watanzania pia wameendelea kuhamasika. Na sisi pia tunajikita kuhamasisha wa Tanzania lakini pia watoto. Kwa hiyo tunaenda hata kwenye shule mbalimbali ambazo zinatuzunguka katika miji yetu mikubwa, mikoa ambayo inatuzunguka, kuhamasisha na kujenga utamaduni kwa watoto. Mtoto akitembelea kwenye hifadhi atakumbuka hata na yeye akiwa mtu mzima, akiwa na watoto wake pia ataona kuna kitu anakikosa. Kwa hiyo ataendeleza ile tabia au utamaduni wa kutembelea katika hifadhi za taifa. Kwa hiyo tunapata wageni wengi wa ndani, lakini pia tunapata wageni wa nje kutoka mataifa mbalimbali, na takriban kwa mwaka tunapata takriban wageni 60,000. Kwa hiyo tunaona bado tunatamani watu wengi. Ukiangalia Tanzania tuna Watanzania wapo zaidi ya milioni 40. Basi at least milioni 40 hao tutembelee au hata milioni 30 tutembelee. Kwa hiyo bado tuko kwenye mkakati wa kuhamasisha na kuwashawishi Watanzania kwa ujumla kutembelea katika hifadhi yetu. Tunashirikiana sana na majirani kwa sababu huwezi kuishi bila kumsalimia jirani yako. Kwa hiyo sisi tuna kitengo maalum, hifadhi na kitengo maalum cha ujirani mwema, ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha Mahusiano yetu ya hifadhi na jamii ambayo inatuzunguka yako mazuri. Kwa hiyo hifadhi imezungukwa moja kwa moja na vijiji takriban 19 katika wilaya tatu: wilaya ya Kilosa, wilaya ya Morogoro vijijini na Mvomero. Kwa hiyo yote hiyo, hivyo vijiji vimezunguka, vijiji 19 vimezunguka hifadhi. Kwa hiyo kitengo hiki cha ujirani mwema kazi yake kubwa ni kwenda kwenye vijiji vile kuhamasisha, lakini pia kutoa elimu ya uhifadhi kwa ujumla. Tumeweza kuona pia wanyama katika hifadhi. Hifadhi hii haina ukingo. Kwa hiyo wanyama wanatoka, wanaenda maeneo mbalimbali, wanarudi ndani ya hifadhi. Bila kuelimisha jamii, wa jamii ile haiwezi kuona thamani na umuhimu wa hifadhi. Kwa hiyo hifadhi inahamasisha jamii kwa ujumla kwa kuwapa elimu ya uhifadhi, lakini pia elimu kwa watoto, lakini pia hata kuweza kutengeneza kubuni miradi ambao wanaweza kupata kipato moja kwa moja kutokana na uhifadhi. Kwa mfano kutengeneza yale mizinga kwa ajili ya asali, wakiweka pembezoni kule kwenye maeneo yao wanapata faida. Kwa hiyo yote hiyo tunatoa elimu kwa jamii kwa ujumla, lakini pia tumejikita moja kwa moja kwenye shule, watoto wa kidato cha pili, lakini pia kwa wanafunzi wa shule za msingi darasa la 5 tunawapa elimu moja kwa moja kwa kutumia walimu wao. Kwa hiyo hifadhi na shirika kwa ujumla linawapa elimu walimu ambao wao wanafundisha wanafunzi elimu ya uhifadhi na utalii kwa ujumla katika shule zao na wanafanyishwa mitihani. Kwa hiyo hiyo nayo inamjengea mwanafunzi kupata uelewa mpana wa hifadhi zetu za taifa, lakini mahususi au maalumu hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa mfano kwenye barabara kuu tuna kikosi maalum ambacho kinatembea masaa yote, masaa 24 usiku na mchana. Na sisi zumu letu kubwa ni kutoa hasa elimu kwa watumiaji wa barabara hii, kuona umuhimu wa kutembea polepole kwenye kiwango cha mwendo ambacho kimekubalika na kimewekwa ili kuto kuathiri mazingira, lakini pia wanyama ambao wanatumia barabara hii. Wanyama hawana akili, wanakatisha maeneo yote. Sisi binadamu ndio tunaweza kupima sasa uwezo wa huyu mnyama nimpishe apite, kwa sababu haya ni maeneo yake. Kwa hiyo tunatoa elimu kwenye magari makubwa ya abiria, hasa mabasi ambayo yanapita na watu wengi huwa wanakula vyakula na kutupa uchafu katika maeneo haya, lakini pia watumiaji wakubwa wa malori na magari mengine. Katika barabara hii tumefanya utafiti mwaka 2018, magari madogo peke yake ni takriban 2000 yanapita kwa siku moja. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi barabara hii ambavyo ina watumiaji wengi. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kutumia vyombo vya habari ambavyo vinafikisha ujumbe kwa watu wengi kwa wakati mfupi, lakini pia kwa watumiaji wa moja kwa moja ambako wakifika kwenye mageti yetu tunawapa elimu, tunawapa vipeperushi na kuwahimiza kuthamini mali asili ambazo zipo katika hifadhi yetu. Mkakati wa kuhamasisha wageni wa nje, kwa kweli tunatumia vyombo vya, kama tunavyofahamu sasa hivi kizazi chetu kilipo sasa hivi ni tumia mifumo ya kielektroniki. Kwa sisi pia tunatumia mifumo zaidi ya kielektroniki, tuna social media zetu, tuna posts. Kwa hiyo tunawafikia watu wengi kwa wakati mfupi, lakini pia tunaandika makala mbalimbali kwenye magazeti, vitabu mbalimbali, lakini pia tunawatumia zaidi waandishi wa habari. Tunafanya vipindi mbalimbali kwenye TV, kwenye luninga, vipindi vya luninga, lakini redio ambao pia vinawafikia watu wengi. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania, wageni wa nje kwa ujumla kutembelea hifadhi. Kwa sasa shirika la hifadhi za taifa Tanzania zinasimamia hifadhi 22 ambazo zimegawanyika katika maeneo mbalimbali Tanzania. Kuna hifadhi ya Serengeti ambayo tunafahamu hifadhi ambayo inajulikana zaidi, lakini pia inapata wageni wengi, lakini pia mlima Kilimanjaro ambao pia unapata wageni wengi wanaopanda mlima ule kwa sababu tunaamini ni mlima wa kipekee barani Afrika. Lakini pia tuna hifadhi kama ya Ruaha iko kusini ambayo ni kubwa, lakini hifadhi kubwa zaidi kwa sasa ni hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo zamani ilikuwa inaitwa Pori la Akiba la Selous. Kwa hiyo hiyo nao ni hifadhi kubwa ambayo inasimamiwa na shirika la hifadhi ya taifa Tanzania. Lakini pia zipo hifadhi zingine mbalimbali upande wa magharibi kama Gombe, Mahale, Rubondo. Ziko hifadhi kwa ujumla zipo hifadhi 22. Mashariki zipo hifadhi 4, hifadhi ya Nyerere, hifadhi ya Mikumi, hifadhi ya Udzungwa na hifadhi ya Saadani. Kitu kikubwa ambacho ni cha kipekee katika hifadhi ya taifa ya Mikumi ni kuona wanyama wengi kwenye makundi makubwa kwa muda mfupi. Ukitupa macho unaona simba, nyati, tembo, Na wanyama wengine wengi, lakini pia unaona ndege wanaruka kila mahali. Kwa hiyo ni eneo ambalo mgeni akifika hapa hawezi kujutia, lakini pia tunampa ile huduma nzuri ya kipekee na tunahakikisha kitu, yani kile ambacho alikuwa anakitegemea anakipata. Kwa hiyo tunawahamasisha wageni kwa ujumla kutembelea hifadhi hii ya kipekee.
Utalii wa ndani.
Jamani, karibuni sana Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Kwa jina naitwa Bwana Richard Nchimbi, ni muongoza watalii Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Kwa historia fupi ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi ni kwamba Mikumi kama Mikumi ilianzishwa mwaka 1964 na pia ina ukubwa wa kilomita za mraba 3230. Kwenye wanyama kuna kundi la wanyama ambalo tunaita Big Five, eh? Ila kwa kwetu Mikumi hapa hatuna Big Five, tuna Big Four tu, kwa maana kwamba kwenye wale wakubwa wanne tuna simba, tuna chui, tuna tembo pamoja na nyati. Mikumi kama Mikumi tunasema tuna share ecosystem kati ya Mikumi na Selous. Kwa maana kwamba Mikumi na Selous vimeunganika. Mikumi ni National Park, Selous ni Game Reserve. Kuna hifadhi na kuna pia maeneo ya akiba kama Selous. Tofauti kati ya hifadhi na eneo la akiba, cha kwanza kabisa ni uwindaji. Kwa maana kwamba kwenye hifadhi kama Mikumi hapa kwetu, wanyama mnaona hapa ni kwa ajili ya kupiga picha tu na kuwaacha. Ila ukienda kwenye maeneo ya mapori ya akiba ama maeneo ya hifadhi ya akiba, kule wanaruhusu kufanya kitu kinachoitwa utalii wa kuwinda. Kwa hiyo unaenda unalipa na unawinda mnyama. Tukianza kabisa kwa Mikumi, kama nilivyoelekeza kwamba kwenye lile kundi letu la wakubwa wanne ama Big Five, kwa hapa kwetu sisi tuna Big Four. Kwa Big Four ambao tunao hapa, kama vile ambavyo tumemuona Bwana Tembo. Tembo kwa kawaida ni wanyama ambao wanaishi kwa familia, utakapowakuta ni baba, mama pamoja na watoto. Na njia rahisi ya kutofautisha kati ya dume na jike, dume ndo anakuwaga mkubwa tofauti na jike. Kwa Mikumi, kwa Afrika tunasema kuna African elephant, kuna tembo wa Afrika na kuna Asian elephant. Tofauti iliyopo kati ya African elephant na Asian elephant, cha kwanza kabisa ni kwamba African elephant ni wakorofi, ni aggressive. Ya maana kwamba huwezi kucheza nao kama wale tembo wa Asia ama sehemu nyingine ambao tunaona. Na pia tofauti nyingine ni kwamba African elephants wote dume na jike wanakuwa na zile pembe ama ivory. African elephant wote dume na jike wanakuwa na zile pembe ama ivory. Asian elephant ni madume peke yake ndio wanakuwa na zile pembe. Tofauti nyingine ni kwamba tembo wa Afrika ni wadogo kimaumbo, lakini wanakuwa na uzito, kwa sababu kwa dume mkubwa wa tembo wa Afrika anaenda tani 5 mpaka 6, tofauti na Asian elephant. Ukiangalia kama hapa kwetu Mikumi, tembo ambao tumekutana nao, tumekutana na familia, baba, mama pamoja na watoto. Ukija kwenye issue ya maisha yake ya tembo ni kwamba tembo cha kwanza kwenye swala la chakula wao huwaga hawachagui. Ni nyasi mbichi kavu wanakula. Kwa hiyo ni nyasi mbichi kavu wanakula. Kwa hiyo wao hawachaguagi linapokuja kwenye swala la chakula. Na kitu kingine ni kwamba kwenye wanyama tuna kitu tunaita gestation period. Gestation period inamaanisha kwamba ule ubebaji wake wa mimba, kuanzia mimba inatungwa mpaka anakuja kuzaa. Kwa tembo ni miezi 22, 22 months. Namba ya mtoto ni mmoja tu. Na ukija kwenye swala la umri wake ama life span, ni miaka 60 mpaka 70 na kuendelea. Ukija kwenye swala la maadui, wana maadui wengi, lakini adui mkubwa wa binadamu wa tembo ni binadamu. Binadamu waga wanawawinda tembo kwa ajili ya hizi tusk ama ivory. Na pia sometimes unaweza kuta simba wanajaribu, wala mara inatokeaga mara moja moja kuta simba wakijaribu kumuua tembo, lakini mara nyingi ni kwa tembo au watu wadogo ama yule mzee sana ambaye anakuwa hana uwezo wa kupambana na mnyama kama simba. Ukiachana na tembo tunao wanyama kama kwenye hili kundi letu la wakubwa wanne ambao tuko nao Mikumi. Ukiachana na tembo tunao wanyama kama nyati kama tulivyowaona. Kwa kawaida nyati ni wanyama ambao wanaishi kwa makundi. Utakapowakuta maisha yao siku zote wao huwaga ni makundi tu. Sometimes kundi lao linaenda mpaka nyati 200 au nyati 150. Ila pia utakavyoendelea kuzunguka utakuta sehemu nyingine tunakuta kuna nyati wawili, watatu au wanne. Kwa kawaida kwenye kundi la nyati, dume likishazeeka huwaga na tabia ya kufukuzwa ama kupigwa ama kutengwa na wale vijana. Na sababu kubwa inayofanya nyati wa wazee wafukuzwe kwenye lile kundi ni madume tu ndio wanafukuzwa. Sababu kubwa inayofanya wafukuzwe kwenye lile kundi ni kwa sababu manyati wakishazeeka hasa mazee, Wanakuwa ni rahisi sana kumvutia simba kuja kuwakamata ama kuwaua. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye familia ama kwenye grupu, wanakuwa wanahatarisha sana mazingira ya watoto pamoja na vijana au majike mazee kwenye ile kundi. Kwa hiyo wanachofanya vijana, wanawafukuza, wanawapiga na kuwatenga. Kwa hiyo wanakaa maisha yao kivyao, wanakuwa ni wawili watatu, na muda wote wanakuwa na hasira kwa sababu ile level yao ya ulinzi inakuwa ni ndogo tofauti na wanavyokuwa kwenye kundi kubwa. Mimba zao ni miezi 8.5. Namba ya mtoto ni mmoja. Ukija kwenye swala la umri wao ni miaka 40 mpaka 45. Vile vile nyati wana maadui wengi sana, lakini adui mkubwa wa nyati ni binadamu. Ukiachilia mbali binadamu, tunaye simba pia. Pao nao ni maadui wakubwa sana wa nyati. Japokuwa sio simba mmoja ambaye anaweza kumuua nyati. Simba inapotokea wao wanamuinda nyati, ni lazima wawe simba sio chini ya simba wa 5, 6 na kuendelea. Na pia inapotokea simba wanapojaribu kuua mnyama mkubwa kama nyati, inakuwaga ni kama game, kwa kuna kufanikiwa na pia kuna kutokufanikiwa, kwa sababu ni mara nyingi pia inatokeaga unakuta simba anajaribu kumuinda nyati na mwisho wa siku anaishia simba yeye kufa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo tu na vinatokeaga. Kwa hiyo swala la chakula, manyati nao hawachaguagi, ni nyasi mbichi, kavu, wao wanakula. Ukiachilia mbali simba, tuna mnyama mwingine ambaye tunasema ni mnyama ambaye ana aibu sana na mara nyingi kumuona mchana inakuwa ni shida sana. Hapa nitamzungumzia leopards ama chui. Ni wanyama ambao wapo pia Mikumi, wapo kwa wingi, lakini mara nyingi kumuona mchana inakuwa ni ngumu sana. Mara nyingi ukitaka kuona wanyama jamii ya paka kama chui, simba, ukitaka kuona kwa wingi mara nyingi ni zile game za usiku ama night game. Lakini pia ukiwa na bahati unaweza ukabahatika kupata kumuona mchana. Tunao wengi kipindi cha mchana wao wanakuwa wapo kwenye miti wametulia, wamelala, na ikishafika jioni jioni usiku wanashuka kwenye miti kwa ajili ya kutafuta chakula. Chakula anachokula sana chui ni mnyama ambaye anakula nyama, lakini chakula anachokula sana ni hao wanyama wadogo wadogo jamii ya swala, kwa sababu sio rahisi kwa chui kukamata mnyama kama pundamilia. Chui akishakamata, akishaua, yeye hawezi kula chini, ni lazima achukue chakula abebe juu. Sasa anapoua mnyama kama pundamilia inakuwa ni ngumu sana kwa yeye kumchukua na kumpandisha juu. Mara nyingi chui utakuta anawinda mnyama kama swala au jamii ya swala kama impala, tuna impala, swala pala tunaita, kuna reedbuck, pongo, bushbuck. Kwa hiyo ndo wanyama ambao mara nyingi chui huwaga anakamata, akishakamata anapanda naye juu na anakula. Chui huwaga ni solitary. Simba wanaishi kwa familia, baba, mama pamoja na watoto, lakini chui ni solitary. Chui solitary, ninapozungumzia kuhusiana na solitary inamaanisha ni wanyama ambao wanaishi kivyao vyao. Utapata nafasi ya kukuta chui dume na jike pamoja tu kipindi kile cha mating. Ikishaisha hapo ni kila mtu anaishi maisha yake. Unless otherwise labda uje upate mama akiwa na watoto wadogo, lakini mara nyingi chui waga wanaishi kivyao vyao. Hata anapowinda anawinda kivyake vyake, anakula kivyake vyake. Ukija kwenye swala la umri wake, chui ni miaka 20 mpaka 25. Kwenye swala la chakula yeye anakula nyama kama hao swala nilivyokuelekeza. Na ukija kwenye swala la uzito wake, kwa chui mkubwa anaenda mpaka kg 80, 70 up to 80. Yeah, ukiachilia mbali chui tunaye simba pia ni moja ya wanyama ambao tunasema kwamba ni wale ni kwenye lile kundi la wale wanne wakubwa. Simba yeye ni mfalme wa pori. Tunamuita ni mfalme wa pori kwa sababu ana sifa nyingi sana ambazo zinamtofautisha na wanyama wengine. Cha kwanza kabisa, simba huwaga wanaishi kwa familia, utakuta ni baba, mama pamoja na watoto. Maisha yake simba ni miaka 20 mpaka 25. Na pia ubebaji wake wa mimba simba ni miezi 3.5 tu. Ndani ya miezi 3.5 yake ambayo anabeba mimba utakuta anapata watoto kuanzia 1 mpaka 6. Lakini kwenye wale watoto 1 mpaka 6 unakuta watatu ni majike, watatu ni madume. Baba huwaga wana tabia ya kuvizia wale watoto madume wakiwa wadogo wajaribu kuua. Sasa wanachofanya simba jike, mama anapopata wale watoto, anapozaa wale watoto, huwaga wana tabia ya kukaa wenyewe majike, jike pamoja na watoto. Huwaga na tabia ya kuficha watoto sehemu ambayo hata baba hawezi kufika wala hawezi kuwaona mpaka wakifika ile hatua ya kuanza kutembea wanakuwa pamoja. Na hiyo yote ni kutokana na kuwalinda wale wadogo, wale watoto wa kiume wadogo, ili wasije wakauawa na baba yao. Na mara nyingi simba anaua, dume anaua kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hao watoto wakishakuwa wakubwa, wakishafika level fulani hivi, baba akishazeeka watamfukuza kwenye familia, ili baadaye aishi maisha mazuri lazima auwe wakiwa kwanza bado wadogo. Kwa hiyo mama pale ndo anakuwa na jukumu la kuhakikisha wale watoto wote wa kiume wanakuwa na kufika na kuwa wakubwa. Maadui wa simba ni binadamu, Adui mkubwa wa simba ni binadamu. Ukiachilia binadamu, kuna wanyama wenzake ambao wanaweza kumuua kama nyati, kama mbwa mwitu, kama fisi ikiwa group wakiwa wengi. Na pia twiga wana uwezo wa kumuua kwa sababu teke moja pia la twiga lina uwezo wa kumuua simba. Kwa hiyo wana maadui wachache, lakini adui mkubwa kabisa wa simba ni binadamu. Simba ni wanyama ambao wanakula nyama tu. Kwa hiyo wao kwenye ulaji wao, simba kwenye ulaji wao wanaweza kukamata yoyote yule ambaye wao wataamua siku hiyo. Na mara nyingi simba wanafanikiwa kuua wanyama wakubwa kwa sababu wanapowinda huwaga wanawinda kwa group. Wanapowinda simba, kwa mfano wanapoenda kuwinda mnyama kama twiga, wanapoenda kuwinda mnyama kama nyati, wanakuwa kwenye kundi, sio zaidi ya simba watano, sita na kuendelea, na ndio maana wanafanikiwa tofauti na wanyama wengine. Kitu kingine kinachomfanya simba mpaka tukamuita mfalme wa pori ni kile kitu ambacho tunaita ni honeymoon. Kwa maana kwamba inapofika kipindi cha mating, simba jike na dume huwaga wanachukuana, wanaenda wanatafuta sehemu ambayo wanaamini ni sehemu salama, na kabla hawajaenda kutafuta sehemu ambayo wanaamini ni sehemu salama, kabla hawajaenda huwaga wanatafuta mnyama mkubwa wa kuua. Wanaua mnyama mkubwa kama nyati ama twiga ama pundamilia ambaye ni mkubwa ameshiba vizuri, wanaua. Kwa maana kwamba wakishaua wanakula, wanashiba. Ndani ya siku 7 hamna kuwinda, hamna shughuli nyingine yoyote zaidi ya mating tu. Na ndio maana hiyo kitu tunaita honeymoon. Kwa hiyo wanapoenda honeymoon wanatafuta sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo pana maji. Wao kazi yao pale ni mating tu, hamna shughuli nyingine zaidi ya hapo. Ndani ya siku 7 wana mate, wakitoka hapo dume analea mimba kwa hizo kwa miezi 3.5. Akishalea mimba mama anajifungua, akishajifungua mama anakuwa responsible kulinda wale watoto wa kiume mpaka wakue. Wakishafika level fulani ndio wanakuwa pamoja kwenye familia. Hayo ndio maisha ya simba kwa ufupi. Kitu kingine nilikuwa nataka nizungumzie kuhusiana na twiga ambaye tumemuona. Kwa twiga ambaye tuko naye hapa Mikumi, kwa aina ya twiga ambayo tuko nayo hapa Mikumi tunaita ni Masai giraffe. Masai giraffe wanakuwa ngozi zao zimekuwa covered na mabaka mabaka ambayo tunaita, ambayo tunafananisha ni kama Masai clothes, ndio maana tunawaita Masai giraffe. Njia rahisi ya kutofautisha kati ya dume na jike, dume anakuwa na mwili mkubwa tofauti na jike. Ukiachilia mbali hiyo, kwenye kichwa cha twiga hapa juu kuna pembe mbili ambazo tunaziita warts. Sasa katikati ya hizi pembe hizi mbili kuna kama ni kinundo hapa ambacho kile ndo kinamtofautisha, kile ndo kinatofautisha kati ya dume na jike wa twiga. Twiga nao waga wanaishi kwa makundi, utakapowakuta ni madume na majike pamoja. Ikishafika kipindi cha mating ni lazima madume wapigane kwa ajili ya majike. Kwa hiyo yule ambaye anashinda ndo ambaye anakuwa kiongozi ama anakuwa ndo ambaye anapata jike, ndo anapandisha majike, ndo anakuwa baba wa ile familia. Mimba zao ni kwa miezi 14. Namba ya mtoto ni mmoja, ila pia twiga inatokea siku mara moja moja kupata mapacha. Umri wake ni miaka 40 mpaka 45. Ukija kwenye swala la average weight ya twiga, kwa dume mkubwa anaenda mpaka 1900, jike 1600 mpaka 1700. Na pia kitu kingine ambacho ni unique kwa twiga ni kwamba urefu wa ulimi wake ni kama sentimita 14, ina maana ni kama urefu wa rula moja, kama sentimita 14 kama urefu wa rula moja. Hiyo ndo kitu ambayo ni unique sana kwa mnyama kama twiga. Pia tuna kitu pia kingine ambacho watu wengi hawakifahamu sana, hiki ambacho tunaita antelopes. Watu wengi ambao tunafanya nao safari wakija porini, utasikia akiona swala anaita antelopes, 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 lakini ni kitu ambacho wengi tumekariri na wakifahamu. Nilikuwa nataka kidogo nijaribu kuwaelimisha watu kuhusiana na hiki kitu kinachoitwa antelopes. Antelopes ni neno la Kizungu, lakini Kiswahili chake ni swala. Unapozungumzia swala, wapo aina mbalimbali ya swala, kwa maana kwamba kuna different different species za antelopes. Kwa mfano kwa kwetu hapa Mikumi tuna kama aina 4 au 5 za swala kama sijakosea. Tuna swala ambao ni common, yani kwa maana kwamba tuna swala ambao wanaonekana mara nyingi sana hapa kwetu Mikumi, tunawaita impala. Impala ni ndio wengi sana kushinda swala wengine wengine kwa hapa kwetu Mikumi. Njia rahisi, impala ni English name, lakini Swahili name ya impala ni swala. Impala ndo hawa ambao tumewaona, ambaye jike anakuwa na, ambaye dume anakuwa na mapembe, jike anaga mapembe. Hawa tunawaita impala ama swala pala. Ukiachilia mbali hiyo tofauti ya dume na jike ni kwamba impala ni wanyama ambao wanaishi kwa makundi. Utakapowakuta wapo kimakundi makundi. Kwa maana kwamba dume mmoja wa impala ana uwezo wa kumiliki majike 10 mpaka 20 kwenye familia ama kwenye kundi. Ukija kwenye swala la ubebaji wake wa mimba ama gestation period yake ni miezi 6 tu.
Sana sana imeenda sana labda ni miezi 6.5. Na namba ya mtoto ambayo anapata ni mtoto mmoja tu. Ukija kwenye kesi ya umri wake ama life span yake ni miaka 10 mpaka 12. Swala ama impala wana maadui wengi sana. Swala pala ama impala wana maadui wengi sana, lakini adui mkubwa wa swala pala ni binadamu. Ukiachilia mbali binadamu, wapo simba pamoja na chui. Vile vile sio rahisi kwa simba kumkamata impala ama swala pala, kwa sababu swala pala ni ana kidogo kidogo tunasema kama ni amebarikiwa spidi kushinda simba. Simba yeye ni mzito. Kwa hiyo mara nyingi ni chui tu ama leopards ndo anaweza kumkamata vizuri swala pala.
Utalii wa ndani.
Hakika natumaini utakuwa umeelimika, umefurahia, lakini pia utakuwa umehamasika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu haya ni machache ya Mikumi ndani ya hifadhi hii ya Mikumi National Park hapa eneo hili ama tuseme mkoa huu wa Morogoro. Kama ambavyo tumefahamu sasa kuhusiana na ule utalii wa ndani, kama ambavyo mtaalamu amezungumzia utalii wa michezo, jinsi ambavyo TANAPA wanaendelea kujipanga. Na katika utalii wa michezo basi utakuwa tu sio waangalii wa ndani, lakini hata kwa wale wageni wa kimataifa ambao watakuwa wanafika katika hifadhi hii, na wenyewe pia watakuwa ni sehemu ya kufurahia utalii wa michezo. Na katika utalii wa mikutano sasa, tuache kufanyia mikutano huko mijini, tuje hapa. Kuna upepo mzuri, kuna sauti nzuri za ndege, vipepeo, wanyama, umeona. Kwa hiyo tunakuwa tunapata elimu kupitia mikutano ambayo inakuwa ni sehemu ya utalii, lakini pia tunafurahia uhalisia wa vile vitu ambavyo viko katika hifadhi hii ya Mikumi. Niwashukuru nyote kwa muda wenu kwa kuitazama Channel 10 utalii wa ndani, lakini niwashukuru sana TANAPA ambao wao wamesababisha na wamefanikisha mimi kuweza kufika ndani ya hifadhi hii ya Mikumi.
Utalii wa ndani.